Guys, mambo vipi? Naitwa Maximilian wa King Media Teknolojia Online guys. So leo nimekuja kuonyesha jinsi ya kupata channel za bure kwa hii hapa application copy ya DStv guys. So kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii guys. Nikuombe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update zetu mpya kila tunapoachia video guys. So tuende kwenye somo letu la leo guys, sitakuwa na maneno mengi ya kuchelewa guys. So unachotakiwa kwanza udownload vitu hivi hapa viwili, unatakiwa uwe na Telegram pamoja na hii faili ya ZTV pamoja na unaenda Play Store sasa. So unaenda Play Store na download hizi app guys. So ukishamaliza kuzidownload zote hizi hapa application kwenye Play Store yako au popote pale unapojua wewe faili utazipata. So uwe na hizi app mbili tu. So app ya kwanza itakusaidia kwenda kuingia, utaingia Telegram. Ukishaingia Telegram utasearch King Media Teknolojia Online, au kuna link ipo chini ya description hapo guys. So ukibonyeza hiyo link itakuleta moja kwa moja, uta download hii hapa file kama ambavyo unaona hii hapo. So ili file ukishamaliza kuli download guys, utakuja kulifungua kwenye hiyo sasa, kwenye hii ambayo nimetoka kuwaambieni, kwenye hii hapa faili ya hii. So utabonyeza faili, ukishamaliza kudownload utalikuta, ukishamaliza kudownload utalisave, utalikuta lipo kama hivi. So mimi nitarushia tena kwenye Telegram kwa ambao hawataki password, kwa sababu nimeliwekea password. So kwa ambao hawataki password, hii link yake mtaikuta chini ya video hii hapa guys, ya hii hapa app yenyewe. So utaingia kama unahitaji kwa sasa hivi kabla sijatuma hii link, lakini utabonyeza hapo, then utakuja utabonyeza view. Yes, ndio utabonyeza hapo, utakuja utabonyeza view hapo, hii option ya kwanza kabisa kajicho. So ukishamaliza hapo, utatakiwa ubonyeze install guys, hapa utabonyeza. So ukibonyeza hapa utatakiwa uweke password. Password utaweka hivyo kama ambavyo mimi ninaweka guys, kama ambavyo mimi naweka. Umeona password inatakiwa iwe hivi guys. So password ukishaiweka hivi, utakuja utabinya okay, kama ambavyo unaona hapo, tutakuja tuta install. So app yake ni hiyo ya nje ambayo nimeelekeza guys, kama ambavyo unaona icon ndio ile ile. So baada ya hapo utabonyeza neno open hapa.